Uko na issues, utakuwa na issues na Mungu. Mheshimiwa Rais, kwa maneno ya maendeleo, Turkana kwa mara ya kwanza tumeanza kuhisi part of Kenya. Kwa mara ya kwanza tumeanza kuhisi sisi ni Wakenya. Wakati tunapewa ambassadors tena unapeleka kwa important countries. Wakati unatupea waziri tena unaweka kwa ministry ya maana. Sisi tunashukuru sana. Sisi tunashukuru sana Your Excellency kama jamii ya Waturkana. Na hatujasema ati iishie hapo. Kuna watu hapa bado hawana makazi. Munyesi hapa hana kazi, Lodepe hana kazi, watu wengi hapa hawana makazi, na tunajua utawapanga, wewe ni mtu kupanga watu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Wacha nichukue fursa hii kukaribisha Senator Lomenen akuje aseme moja.
Your Excellency na viongozi wengine ambao mko hapa siku ya leo, napenda kutambua Mwenyezi Mungu akiwa hapa na kuambia nyinyi kwamba Bwana asifiwe. Ebra Yesu kibroe na basi, kabla sijaendelea, Your Excellency, naomba kwa heshima mingi kwamba kuna mkubwa wa hii kaunti mkubwa sana na anaitwa Speaker wa County Assembly, ndugu yangu na ali. Asante sana, asante sana. Nitaalika yeye ndugu yangu Christopher Nakuleu akuje na pia achukue hiyo nafasi kukaribisha senators wakubwa wangu ambao wako hapa. Unajua senators sio mchezo, sisi ni watu wa Supreme Court.
Your Excellency, ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha kaunti ya Turkana. Kwa sababu ya muda, ningependa kusimamisha members of county assemblies wale wako hapa kutoka kaunti ya Turkana na neighboring counties. Msimame tu, then you wave. Haya, asanteni. Your Excellency, pia ningependa kutambua presence of deputy governors of the following sub-counties. Counties. County of West Pokot, Mr. Robert Komole. County ya Isiolo, Dr. Lowassa, na labda county ya Turkana, Deputy Governor Dr. Erus. Yangu itakuwa moja. Singependa kuongeza mengi kwa sababu mambo ya njaa imesemwa, mambo ya Lake Turkana na KWS imesemwa, mambo ya insecurity imesemwa. Kwanza ningependa kukushukuru kwa kupeana nafasi nyingi sana katika serikali yako kwa jamii ya Turkana. Ni mara ya kwanza sisi kupata ambassadors tatu in a row, then principal secretary pia. Tungependa kushukuru. My appeal ni hii. Kuna watu hapa wangependa kutusaidia, tungependa tuwasaidie ndio mambo ya mipaka na mambo ya siasa yako pia iweze kuimarika. Your Excellency, ningependa kukuomba Mheshimiwa Nakara. Your Excellency, mimi najua uko na mpango lakini pia ameumia kiasi. Tafutie kazi, Your Excellency. Mtu ya pili ni Mheshimiwa Munyesi. Patie kazi hata kama ni ile ya Peace Ambassador ile imesemwa. Ni mzee wetu, tunamshukuru na tunamheshimu. Patie kazi na tutasaidia na wewe kazi yako. With those few remarks, Your Excellency, ningependa kupeana mic kwa Senator Lomenen aendelee kutoka hapo. Asante na Bwana asifiwe.
Your Excellency, Mimi naendelea kutoka hapo. Spika alisema ametaja wale wandugu ambao wanatakana kuandika kazi. Sasa ninaongeza kwamba wale ambao wamesahaulika, wale ambao wamesahaulika, ambao wamesoma, kumbuka hata wale pia waandike. Pengine majina yamesahaulika, lakini wako. Ya nne, Your Excellency, kuna senators wenzangu ambao wako hapa. Kwa sababu ya wakati, kwa sababu ya heshima yako, mimi ningetambua wasimame tu mahali wako. Ndugu yangu Mandago, salimia watu wa Turkana hapo, piga makofi. Hapana heshima. Haya, ndugu yangu Commissioner Senator wa Nyamira Omogeni. Haya, makofi tafadhali sana. Asante. Kuna mwingine mwenye kama kuna mwingine mmesahau? Eh? Hakuna mwingine. Your Excellency, mimi sina maneno mengi. Mimi nimetumwa na mama mboga, nimetumwa na mama ya makaa, nimetumwa na mama ya busaa, nimetumwa na mama. Your Excellency, wamama ya mboga wamesema kwamba wamekumiss sana. Pata wakati ukuje, kama utakosa nafasi ya kukuja hapa, uwaite wamama ya mboga wakuje State House, wajue kitu inaitwa State House na wawapatie mboga ya kutosha. Your Excellency, wamama ambao wanachoma makaa, ukiangalia Turkana kuanzia Lamu Nyeusi mpaka Lokichogio utapata makaa peke yake ndio industry. Your Excellency, hawa mama wamenituma kwamba wamechoka kuchoma makaa. Wamesema kwamba kushinda kuchoma makaa, tunataka kupanda miti. Na kupanda miti, wanasema kwamba gunia moja ya makaa, miti moja na maji. Kwa hivyo wanasema kwamba patia wa contract ya kuchimba, ya kupanda miti na maji ili wapate kitu kidogo, alafu maneno ya makaa hakuna. Your Excellency, jambo la mwisho ni kwamba mifugo ya Turkana, Your Excellency, ni mifugo ya maana sana, kwa sababu ya wizi ya mifugo, kwa sababu ya maneno wa drought, mifugo mingi inakufa, watu wanapoteza mifugo. Your Excellency, kwa sababu naamini serikali yako, serikali ya kusema na kutenda, tunataka hiyo maneno ya mifugo ya kuibiwa ambayo imechukuliwa kwa maneno ya drought, tupatie kitu inaitwa insurance. Ngamia, Your Excellency, ngamia moja inashinda hata Probox moja. Kwa hivyo ukiona mtu ako na ngamia tano, ako na Probox tano, na hiyo Probox tano ikishambuliwa, Your Excellency, hiyo boma inabaki maskini, hata ukileta relief haitoshi. Your Excellency, nikimaliza, shida ya hapa, Your Excellency, wale Gen Z wa hapa, mimi nataka kukuelezea siri ya leo. Siri ya kwanza, Your Excellency, ninaomba katika jina la Yesu, tafutia sisi ile watu wale marafiki yetu wa NORAD, wale watu wa NORAD ambao walikuwa wamejenga Turkana, sijui shetani ikatokezea wapi akawafukuza. Kwa hivyo ni mtu wa Yesu, tunasema kwamba rudisha NORAD, rudisha hapa, wamalize hiyo factory ya Alcohol, vijana wapate kazi, wamalize Lomidat, vijana wapate kazi, wamalize tannery ile iko hapa ya ngozi, vijana wamalize kazi, wamalize wajenge refinery. Namna je unajenga refinery, wajenge refinery hapo Lokichar, vijana wapate kazi. Na wengine, Your Excellency, kama watakosa kazi watakuwa security. Unaweka hapa NPR. Wao wamesomea NPR naturally, wanajua maana ya NPR, hata hakuna kupeleka training.
Asante Your Excellency, mimi najua amani ni kitu bora, amani ni Mungu na Mungu ni amani. Ukitupatia amani kwa majirani yetu.